Bariki sana waimbaji kwa ajili ya wimbo wenu unaotuandaa kwenda kupata taji ambazo Bwana ametuahidi. Wakati Pastor Philip George akifundisha hapa mada ya uongozi, najua nikakumbuka siku moja tukiwa Mtwara. Sasa mchungaji wa kanisa la Mtwara akasema kulikuwa kuna hoja fulani hot sana, kwa hiyo aliwaambia wakutane mchana baraza la kanisa ili waijadili na waipitishe. Tukutane saa 9. Ya sawa. Wakatawanyika. Sasa saa 9 alirudi akakuta karani yupo, weka kikao tuanze. Lakini wajumbe hawaoni mpaka na wazee wa kanisa. Sasa akamuuliza, hawa wajumbe wako wapi? Alafu karani akacheka tu akasema, pastor, hujui. Wale mliofika Mtwara, mnafahamu kanisa la Mtwara lilipo. Ukitembea kwa chini kidogo kuna uwanja unaitwa Nangwanda Sijaona. Huu ni uwanja wa mpira wa miguu. Kumbe siku hiyo bwana imekuja Simba inacheza na Ndanda. Na mchungaji hana habari, kumbe wote wote wameenda kuangalia mechi. Sasa ndio karani anamwambia, unatafuta watu wameenda kuangalia mpira. Akasema, wapi? Asi hapo Nangwanda, hujui leo Simba imekuja. Akasema, twende. Chukua hela hapo. Kiingilio shilingi ngapi? 5,000 5,000, nachukua. Akachukua, wakaenda na wao, wakafika mlangoni wakakata tiketi. Hii tokea Mtwara tu hapo. Hapo mchungaji akalipa. Akaingia akasimama akatizama, akawa ameona wamekaa somewhere. Akasema, wale kule. Tena wamekaa kama kakundi kabisa. Kwa pamoja. Kwa alichofanya akazunguka, akatokea nyuma yao, akamwambia mzee wa kanisa, mzee, unaonaje ukiomba wakati tunaangalia mechi tunapiga na kikao hapa hapa. Na karani nimekuja naye. Mzee anageuka hivi, yuko mchungaji hapo na karani wa kanisa. Akataka kushtua, usishuke, wewe omba tu tuanze. Tukiimba watu wataona kama tunawasumbua, wewe omba tu. Unaomba. Mzee akamwambia mchungaji, twende kanisani tukafanye kikao. Akamwambia hapana, tunakifanyia hapa hapa. Si mliona hapa ndio pa maana. Uongozi nao ni kazi kweli kweli. Lakini basi nao walifundishwa ya kwamba imewapasa kuweka mambo ya msingi mbele kuliko yale ya kwao. Na hivi ukiwa kiongozi ikufundishe ya kwamba haufanyi tu kazi kwa ajili ya watu bali kwa ajili ya Mungu wa mbinguni. Bwana ambariki sana mchungaji na sisi tuliopata fursa ya kusikiliza. Sasa tufumbe macho tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa mara nyingine tena asubuhi hii. Tunakuja tena kwa ajili ya mafundisho makuu ya Biblia. Na sisi tunakuomba basi uendelee kuwa nasi kwa jina la Yesu. Amina. Jana tulikuwa tukiendelea kuangalia habari kuhusu kanisa, na jana tuliangalia maana halisi ya Biblia ya kanisa. Tukaona kanisa ni wale walioitwa kutoka huko na huko wakaja katika jumuiya hii. Na jana tukaangalia kwa umakini sana namna ambavyo wito wetu unaweza ukawa tofauti na vile tunavyoudhania. Mungu alipotuita alituambia tumfuate na tukamfuata, na tunapokuwa tumemfuata anatupa wito mwingine ya kwamba imetupasa sasa kubeba msalaba wetu kila siku na kumfuata. Na leo nikasema tutaangalia somo linalosema sitiari zinazoelezea kanisa. Sitiari zinazoelezea kanisa. Kuna sitiari zinazoelezea kanisa. Wale walimu wanaofundisha Kiswahili wanafahamu maana ya neno sitiari. Sitiari ni maneno yanayotumika kuelezea kitu kwa kutoa mfanano. Kwa mfano, mtu akasema fulani au Musa ni simba. Hiyo haimaanishi huyo anayetajwa ni simba, hapana, ila anafanana sifa zake na simba. Kwa kweli yule binti ni malaika. Ni kama malaika. Sio malaika ila ni kama, na hiyo ni sitihali. Sasa leo tunaziangalia sitiari zinazoelezea kanisa. Wale ambao tumekuwa tukisoma Biblia mara kwa mara na vitabu vina maelezo tu kwa wepesi. Mahali fulani kanisa limeitwa kama mwili. Kama mwili. Na hebu nimwombe yule msomaji aje, maana sasa tunaingia kwenye mafundisho makuu.
Kama hayupo basi aje mwingine. Upo yupo basi abarikiwe. Kanisa linachukuliwa kama mwili. Ukisoma Waefeso sura ile ya 5 ule mstari wa 29 na 30 utagundua kanisa linatajwa kama sehemu ya mwili. Mwili wa nani? Mwili wa Yesu mwenyewe. Waefeso 5:29 na 30.
Waefeso 5:20.
Waefeso 5:29 na 30.
Maana mtu anayechukia mwili wake popote,
Maana hakuna mtu anayechukia mwili wake popote,
bali huulisha na kuutunza,
bali huulisha na kuutunza,
kama Kristo naye anavyolitendea kanisa,
kama Kristo naye anavyolitendea kanisa. Ndiyo,
kwa kuwa tu viungo vya mwili wake.
kwa sababu sisi ni viungo katika mwili. Kwa hiyo mahali fulani kanisa limechukuliwa kama mwili, ana ni mwili wa Kristo. Na somo la uongozi linatufumbua zaidi ya kwamba ni kama kanisani tulivyo, kila mtu ana kazi yake na hakuna kiungo katika mwili kilicho dhaifu kuliko kingine. Kila kiungo kina faida yake. Kwa hiyo kanisa ni kama mwili. Lakini kanisa linachukuliwa pia kama bibi harusi. Bibi harusi ambaye ameposwa na Kristo. Hosea 2:19. Bibi harusi ambaye ameposwa na Kristo. Kanisa limeitwa mwili lakini limeitwa bibi harusi. Na ukisikia mahali wamesema bibi harusi, linazungumziwa kanisa hilo hilo. Hosea 2:19.
Hosea 2:19 anasema, nami nitakuposa uwe wangu kwa milele,
Ndio. Nami nitakuposa we wangu kwa milele, naam
naam, nitakuposa kwa haki na kwa hukumu na kwa ufadhili na kwa rehema.
nitakuposa kwa haki na kwa hukumu na kwa ufadhili na kwa rehema. Yesu amesema atakuposa, na atakuposa basi uwe wake. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yanaelezea kanisa, na yote hayo yana maana kubwa sana. Sisi ni bibi harusi ambao Yesu ameahidi kutuposa kwa ajili ya umilele. Lakini kanisa pia limeelezewa kama hekalu, kama hekalu. Na hekalu hili ni hekalu la Mungu mwenyewe. Kanisa limeelezewa pia kama hekalu. Na Petro anaelezea vizuri katika kitabu cha Petro wa kwanza 2 fungu la 4 na la 6. Petro anaelezea vizuri ya kwamba kanisa ni hekalu katika kitabu cha Petro wa kwanza 2:4 hadi 6.
Petro wa kwanza 2:6.
Biblia inasemaje?
Mwendee yeye jiwe lililo hai,
Mwendee yeye jiwe lililo hai,
taliwa na wanadamu,
kwa kweli lilikataliwa na wanadamu,
bali kwa Mungu ni teule lenye heshima.
bali kwa Mungu ni teule lenye heshima.
Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai
Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai,
mmejengwa muwe nyumba ya Roho,
kwa kweli mmejengwa muwe hekalu, muwe nyumba ya Roho,
ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za Roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo.
ukuhani mtakatifu. Ndiyo, ndiyo.
Kwa kuwa imeandikwa katika maandiko, tazama naweka katika Sayuni jiwe kuu la pembeni, teule,
Imeandikwaje? Ninaweka katika Sayuni kanisa, nasimamisha jiwe kuu la pembeni,
teule lenye heshima,
tena litakuwa teule lenye heshima.
na kila amwaminie hatatahayarika.
Na kwa kweli ukimwamini hauwezi kutahayarika. Kanisa limechukuliwa kama hekalu na hekalu la Bwana lililojengwa katika yeye. Lakini kanisa limechukuliwa pia kama jeshi lililoko vitani. Ukisoma Waefeso 6:12, kanisa kama jeshi lililoko vitani. Na nitaweka mkazo hapa kwa sababu wakati tukipita kule kote watu tunafahamu bibi harusi ni hekalu, ni mwili, na tunafahamu. Lakini sasa kanisa limechukuliwa kama jeshi lililoko vitani linalopambana. Waefeso
Waefeso 6:12.
6:12.
Kwa maana kupigana kwetu sisi si juu ya damu na nyama,
Kwa kweli tuko vitani na kupambana kwetu si juu ya damu na nyama,
bali ni juu ya falme na mamlaka,
bali ni juu ya falme na mamlaka,
juu ya wakuu wa giza hili,
juu ya wakuu wa giza hili,
juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Kwa sababu hiyo,
Komea tu hapo.
Mtume Paulo anasema tuko vitani, lakini shida ni moja. Sisi hatupigani kwa kimwili. Vita yetu ni ya kiroho. Sasa leo nataka niweke mkazo hapa ili utambue hasa kanisa lililoko vitani likoje. Maana wengi tumejichanganya, tukadhani tunashindana kimwili, tukahamishia vita ya kiroho kimwili, na tukamkosea adabu Kristo ambaye ameanzisha vita isiyo ya kimwili bali ya kiroho. Tunapambana, Waefeso wanasema sio juu ya damu na nyama, bali ni juu ya majeshi ya pepo wabaya, juu ya mshindani ambaye kwa kweli vita vyake anavyopigana katika ulimwengu wa roho, japo madhara na matokeo yake yanaweza yakaonekana katika ulimwengu wa kimwili. Wakati fulani ukiangushwa na jaribu, tabu inaanza. Hivi ilikuwaje? Ilitokea nini? Kuna mtu mmoja nikamsikia anasema Mungu amenijaribu kweli kweli. Hili jaribu limetoka kwa Mungu. Sasa hebu tuiulize Biblia, vita yetu inafananaje? Na baada ya kambi hii uondoke ukijua aina ya vita unayopambana. Yakobo 1. Sasa fungua Biblia yako tuisikilize Biblia. Yakobo 1:12.
Yakobo sura ya kwanza fungu la 12.
Nenda mpaka 16. Sasa soma.
Heri mtu astahimilie majaribu,
Heri mtu astahimilie majaribu,
kwa sababu akiisha kukubaliwa
kwa sababu akiisha kukubaliwa kwa kweli ataipokea taji ya uzima.
ataipokea taji ya uzima Bwana aliyowaahidia wampendao.
Sasa anza hapo fungu linalofuata.
Mtu ajaribiwapo
Mtu anapojaribiwa.
asiseme ninajaribiwa na Mungu.
Halo?
Yes, ndiyo,
Unasikia hiyo? Mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na nani?
na Mungu.
Maana
Maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu,
kwanza Mungu hajaribiwi,
wala yeye mwenyewe
wala yeye mwenyewe hajawahi kumjaribu mtu.
hamjaribu mtu.
Hebu komea hapo. Biblia inasema mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na nani? Maana Mungu kwanza hajaribiwi, wala yeye mwenyewe hafanyi nini? Hamjaribu nani? Hebu nenda kwanza Mwanzo, utarudi hapo Yakobo. Nenda Mwanzo 22:1. Biblia inasema Mungu mwenyewe hajaribiwi wala yeye hajaribu mtu. Na hajawahi kumjaribu mtu. Mwanzo 22:1.
22:1 anasema, ikawa baada ya mambo hayo
Anasemaje? Kawa baada ya mambo hayo.
Mungu alimjaribu Ibrahimu.
Komea hapo. Yakobo amesema Mungu mwenyewe hajaribu nani? Na Mwanzo 22 nasema ikawa baada ya mambo hayo. Yapi? Utasoma hapo yalitokea. Mungu sasa alimjaribu nani? Imekaaje sasa Wasabato? Waadventista wenzangu, hii imekaaje? Maana Biblia inasema Mungu kwanza hajaribiwi. Na Biblia inasema kwenye Malaki 3:10, leteni zaka kamili ghalani ikiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkafanyaje? Mkanijaribu kwa njia. Na Biblia imesema Mungu hafanyi nini? Wala yeye. Haya sasa, hii imekaje? Si watu wanatoa ili tumjaribu? Au tena anasema tumjaribu. Yaani hapo tu ndo tunamjaribu Mungu. Na jana pastor akasema unatoa ili akurudishie, kana kwamba ni upato wa nipe nikupe. Toa ili arudishe na toa ili arudishe. Yakobo anasema mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu. Maana Mungu kwanza hajaribiwi wala yeye hajaribu mtu. Sasa rudi kwenye Yakobo tuendelee, tutaelewana tu hapo baadaye. Maana kuna hoja za msingi usipozielewa Biblia inaweza ikakuvuruga, kumbe umejivuruga mwenyewe. Rudi kwenye Yakobo 1. Sasa tuendelee tulipokomea. Turudi kwenye Yakobo yetu sura ya kwanza. Sasa anzia ule mstari wa 14.
Mstari wa 14, Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe,
Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe,
huku akivutwa na kudanganywa.
huku akivutwa na kudanganywa.
15. Halafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba
Alafu sasa ndio vita yenyewe ambayo Paulo anaisema kushindana kwetu si juu ya damu na nyama. Ile tamaa ikiisha kuchukua mimba inazaa kitu kinaitwa dhambi,
huzaa dhambi, na ile dhambi ikiisha kukomaa
na ile dhambi ikiisha kukomaa, hiyo sasa inazaa mauti.
huzaa mauti.
Malizia.
Ndugu zangu wapenzi,
Kwa kweli Wakristo wenzangu wapenzi, msidanganyike.
msidanganyike.
Sasa Mwanzo 22 inasema Mungu alimjaribu Ibrahimu. Rafiki zangu, Mungu hajawahi kujaribu mtu. Nanyambia kwa nini? Kuna tofauti kubwa kati ya test and temptation, jaribu na jaribio. Na wengi huwa tunavifananisha, tunafikiri jaribu ndiyo jaribio. Sasa leo nataka tuwe makini na haya mambo, maana ndiyo vita yenyewe ambayo Paulo anaisema, kanisa likiwa vitani. Jaribu na jaribio. Neno linalotumika Mwanzo 22:1 sio neno jaribu, ni tafsiri zetu. Neno nasaa, na neno nasaa la Kiebrania ni neno ambalo linamaanisha kutesti, try, examine, sawa sawa na neno linafanana na neno bahani ambalo limeandikwa kwenye kitabu cha Ayubu 23:10 ambalo linasema yeye jua njia niendeayo akiisha kunijaribu. Ile neno kunijaribu ni neno bahani ambalo linamaanisha kuexamine. Mzizi wake ni sawa na neno nasaa linalomaanisha kutry, kuthibitisha. Ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimthibitisha Ibrahimu, alimpima Ibrahimu, alimthibitisha kwa walimwengu wote ya kwamba yeye kweli ni mtumishi wake. Maana yeye aliamini hivyo, aliamini hivyo. Neno kuthibitisha, na ndiyo Malaki 3:10 anatumia neno lile na saa. Leteni zaka kamili ghalani, kiomo chakula katika nyumba yangu, mkanithibitishe kwa njia hiyo mimi ndiye Mungu. Unapotoa zaka unathibitisha ya kwamba Mungu ndiye aliyekupa na ndiye aliyekuumba. Kwa lugha nyingine, usipotoa zaka na sadaka kama alivyoagiza, yani ni kana kwamba unasema I am God, I created myself, nimejiumba na hivi vitu vyote nimevipata kwa nguvu zangu, mimi ni Mungu. Usidhani kutokurudisha zaka tu ni kawaida, ni kuthibitisha ya kwamba wewe ni Mungu. Maana ndicho Malaki anachosema. Ukileta zaka unanithibitisha kwa walimwengu wote kwamba unaniamini mimi ni Mungu. Na sitaki kwenda huko maana masomo hayo yapo, lakini nachotaka kusema ni haya maneno. Neno kutesti na kutempt ni tofauti, kwa sababu testi lengo lake ni kukufanya ufaulu, kukupima. Walimu shuleni hawatoagi temptation, wanatoaga testi. Na testi inamwandaa mwanafunzi kwa ajili ya kufaulu, kumthibitisha kwamba anafaa kuingia darasa linalofuata. Lakini temptation lengo lake ni kumuangusha mtu, sio kumpima, kumwangusha. Sasa Yakobo anasema mtu ajaribiwapo asiseme anajaribiwa na Mungu, maana Mungu hana lengo la kukuangusha. Mungu anatupatia testi, sio temptation. Maana Mungu hajaribiwi wala yeye hajaribu. Kila mtu hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe. Sasa naomba tuelewane hapa, maana ndipo tunaenda kuangalia vita halisi. Tamaa yake mwenyewe. Kila mtu aliumbwa na tamaa yake. Kila mtu ameumbwa na tamaa yake, na hiyo ndio inayotujaribu. Usije ukamsingizia Mungu amekujaribu. Tamaa yako mwenyewe, na ni vita inaanzia hapo. Ipi hiyo? Hebu msikize Yakobo anavyosema. Anasema ile tamaa ikiisha kuchukua mimba eti inazaa dhambi, na dhambi ikikomaa ndio inazaa kitu kinaitwa mauti. Sasa hebu sikiliza kwa makini rafiki yangu, ujue vita unayopambana nayo si ya damu na nyama, ni juu ya wafalme wa giza. Wakati fulani watu wamechanganya, akafikiri anatestiwa, kumbe yuko kwenye temptation. Kuna wakati uko kwenye temptation ukadhani uko kwenye test na ukaanguka.
Tamaa. Kumbe kuna kitu kinaitwa tamaa na kila mtu anacho chake. Hiyo ndio inayotujaribu. Eti tamaa yako mwenyewe. Hebu angalia. Nataka niweke tu wazi ili ujue temptation ni nini. Temptation ni kile ni ile inayotoka ndani yako kwenda nje. Lakini testi au majaribio ni yale yanayotoka nje kuja ndani. Sasa naomba usikize kwa makini. Mtu akikwambia hivi, mfano tu wazi, kuanzia leo, kwa sababu umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako na umehamia huko, kuanzia leo uondoke hapa nyumbani, mimi sio mume wako. Hilo sio jaribu, hiyo ni testi. Unaniambia testi kivipi? Imetoka nje ikaja ndani, yaani haijaanzia kwako, imeanzia nje ikaja kwako. Kwa nayo makini, maana hiyo ni testi, na inawezekana Mungu ameiruhusu ili aweze kukukomaza, ameiruhusu. Lakini hebu angalia hii temptation ilivyo. Amepita mwanamke hapo, kwa kweli ameumbika vizuri kabisa, na wewe ukageuka ukamtizama, alafu ndani ya moyo ukasema I see. Sasa anza kuwa makini, temptation, maana inatoka wapi? Hapa. Sasa ukiona kitu kimeanza tu hapa, I see, ameumbika kweli huyu. Hiyo ni hatua ya kwanza, maana tamaa inaanza kuchukua mimba ili izae kitu kinaitwa dhambi. Sasa wanadamu wote wanapitiaga hatua hizo. Natoa mfano ambao ni rahisi kueleweka. Kwa mfano, amepita mwanamke hapo mbele yako au mwanaume kwa mama, halafu ukamuona moyo ukafanya pu, I say huyu mama ameumbika kweli kweli. Hiyo ni hatua ya kwanza ya kuanza kwenye temptation, kwa sababu ni tamaa ulionayo ndani yako. Hatua ya pili ni ipi? Hatua ya pili huwa kinafuata kitu kinaitwa debate, mdahalo. Wale mliosoma shule mnafahamu kuna mdahalo. Kwenye mdahalo kuna opposers na proposers, wanaosema hivi na wanaosema hivi, na mdahalo utaendelea kichwani mwako, fata usifate, fata usifate, fata usifate kwa muda. Sasa unafata ama ufati, ni wewe ndio utaamua. Ni kama tu umeamka asubuhi unaenda bafuni kuoga, alafu ukayaweka maji, wale wenye maji yanayotoka juu, alafu ulivyoya test maji kwanza ukagundua ya baridi sana, alafu unarudi nyuma kwanza kidogo, alafu unasema nioge nisioge. Sasa mdahalo unaanza Aiseoga, lakini kuna baridi, si unawe tu miguu na uso uende. Alafu leo nyingine nakwambia, sasa utaendaje kwenye makambi bana hujaoga na ni siku nzima unashinda huko. Lakini ya maji ni ya baridi, ujue unaweza ukapata nimonia bana. Huo mdahalo ukibishana vya kutosha, ukimaliza, swala la kuoga ama kutokuoga linabaki mikononi mwako. Now you will decide what kind of button you are going to press. Unabonyeza button ipi, it's up to you. Unaoga ama ufanyeje? Ni wewe. Usisingizie maji. Wewe ndio unaamua ninaoga ama siogi. Na hiyo ndio vita anayosema Paulo. Wakati inapokuja mdahalo ukianza na mdahalo ukafikia hatima ikafungwa, anayeamua ni wewe, kwa sababu Mungu amekupa Roho wake Mtakatifu anayekushauri. Na ndio maana siku ya mwisho hakuna atakayemsingizia Mungu eti ulisababisha nikapotea. Kwa sababu mwisho wa siku wewe ndio unayetakiwa kufanya maamuzi ya hatima ya maisha yako. Na hiyo ndio vita Paulo anaisema, unapojaribiwa ni tamaa yako mwenyewe. Na kila mtu duniani ana tamaa yake mwenyewe. Mwingine ni wanawake tu, mwingine ni wanaume. Mwingine wanawake na wanaume hana shida, yeye ni vyakula. Kiona tu chakula tayari chali. Mwingine vyakula yuko ngangali, yeye shida yake tu, tamaa yake ipo kwenye mavazi. Yuko radhi apambane na mume wake apate sare zote za kwaya hata kama ziko 50. Vita, yani tamaa yake ni hiyo tu. Mwingine tamaa yake sio chakula, sio wanawake, sio mavazi, ni pesa. Yaani akiziona pesa kwisha habari yake. Na kwa sababu shetani huwa hajui hasa tamaa yako, ndicho ambacho huwa anafanya.
Anakupitishia pesa, anagundua wewe pesa huna shida nazo, unatunza vizuri. Kama ni mwazini wa kanisa uchukue hata 50. Anapitisha mavyakula, anaona hata mate ya kutoki, anapitisha hapo sijui nini, manguo wala ujali. Anasema huyu shida yake ni nini? Anapitisha kamama hapo kwako na wewe mate ya kutoka, anasema kumbe huyu ni hapa. Atawasomba tu. Ndio nagundua mtu mwenye tabia za ovyo wanawake wanamfuata tu na wanaume. Wanamfuata tu. Kwa nini? Temptation. Amekubali kuangushwa na yenyewe. Na ndio hiyo anasema kuwa makini na temptation, kwa sababu hiyo inatoka ndani yako. Inategemea utabonyeza button ipi. Wengine wame be tempted na maisha ya mitihani na wamehangaika na hilo, kama alikuwa akisema pastor jana. Inakutempt kabisa na ndio hitaji lako linatoka ndani, lakini unabonyeza button ipi? Hiyo ni swala la wewe kuamua, sio swala la Mungu tena. Mungu amekupatia roho wake na amekushauri, unaamua utaenda ama uendi kufanya mtihani siku ya Sabato, it's up to you. Na hapo wengi wameanguka, wengi wameanguka hapo, wengi, kwa sababu alidhani ya kwamba yuko kwenye test, kumbe kwenye temptation ambayo ilibidi afanye maamuzi. Afanye maamuzi yeye. Siku moja Yesu akiongea na wanafunzi wake aliwaambia, hebu soma Mathayo 5:29 na 30. Yesu alikuwa anawaambia vita yao na wao hawakuelewa ya kwamba kupigana kwetu ni kanisa liko vitani, si juu ya damu na nyama. Waadventista wenzangu, hili ni kanisa la Mungu linalopambana na falme za giza. Waefeso Mathayo 5:29 na 30.
Jicho lako la kuume likikukosesha,
Jicho lako la kuume likikukosesha.
ling'oe ulitupe mbali nawe,
Alo, nani hapa shehe kukoseshwa na jicho lake? Nani jicho lake liliwahi kuona mambo mabaya hapa? Uliling'oa? Kwa nini unapingana na Yesu? Yesu alisema jicho lako likikukosesha fanya nini? Kwa nini? Hebu endelea.
kwa maana ya kufaa kiungo chako kimoja kipotee,
Maana ni afadhali jicho lako lipotee.
wala mwili wako mzima usitupe katika jehanamu.
Oho, 30.
Na mkono wako wa kuume kukukosesha,
Na mkono wako wa kuume ukikufanya ukafanya dhambi,
ukate utupe mbali nawe,
kata tupa mbali na wewe.
kwa maana ya kufaa kiungo chako kimoja kipotee,
Ni afadhali mkono wako upotee.
wala mwili wako mzima usitupe katika jehanamu.
Jamani, si mnasikia hiyo mashauri ya Yesu eh? Nani hapa alishawahi kukata mkono wake kwa sababu umemkosesha? Yesu alikuwa anazungumzia vita ya kiroho. Ni lazima umwelewe. Anawaambia watu hivi, sikilizeni nyinyi Mafarisayo, mnaosha sana habari za nje, nataka nishughulike na habari yenu ya ndani. Unadhani majicho yenu na mamikono yenu ndio yanawakosesha? Kama mnadhani, hebu yang'oeni tuone kama mtaacha kutenda dhambi. Ng'oa. Yule jamaa mmoja kule Mara tulimsikia kwenye vyombo vya habari eti akakata sehemu zake za asili asizini. Si mlimsikia? Jamani, mimi nimezidi mno, hii sehemu inanipa jaribu. Ichwa. Anashughulika na viungo vya nje. Na Yesu anamwambia wewe hujui vita vyako. Atapita mwanamke hapo akili itasema, huyu mama ningekuwa sijakata huyu. Wewe ni mzinzi tu, hujatibu. Unahangaika na viungo vya nje, unashindwa kushughulika na moyo. Vita yako haiko kwenye viungo vya wapi? Vya nje. Mtu mmoja akaniambia, Pastor, unajua nini? Mimi kwa kweli, tena rafiki yangu sana tulikuwa chuo. Mimi bana, hii simu ndiye niache kutumia smartphone. Nikamwambia ina shida gani? Nikiishika tu smartphone najikuta nimeangalia picha za ngono. Nikamwambia shida ni smartphone, shida ni wewe. Eti smartphone ina shida gani? Shida ni nani sasa? Kwani anapelekwa huko na nani? Si yeye mwenyewe kwenye hayo mablogi. Alafu anasingizia smartphone. Nachelewa sana shule ya Sabato, mkuu wa shule ya Sabato niombe. Kwa nini unachelewa? Yaani usiku naangaliaga TV, ndio siku yangu kupumzika na kwa paka nalala. Yaani TV inanichelewesha. Kaliuze ni TV tuone kama utawahi. Kwa sababu unadhani TV ndio ina makosa, mwenye makosa ni wewe. Kwani kuna mtu anakulazimisha? You can switch off. Acheni kusingizia vitu vya nje. Vita yetu sio hiyo. Vita yetu inafanyika wapi? Hapa ndani.
Na unayo maamuzi ya kuamua. Na ndio Paulo anasema kupambana kwetu si juu ya damu na nyama. Kanisa liko vitani. Tukiwa chuoni, kijana mmoja akamfuata Pastor Semba, Pastor Semba ndio alimfuata. Pastor Semba yuko hapa Buzuruga. Huyo kijana alikuwa mzinzi mzinzi sana. Mzinzi kweli kweli. Sasa mwisho pastor akamuuliza, hivi kwa nini uachi uzinzi? Akamwambia, pastor, nikwambie kabisa kutoka moyoni, sema, nimejaribu, nimejaribu, nimeshindwa. Yaani najitahidi kabisa, najitahidi na naamua niache, lakini akipita tu muda anajua, moyo pastor, moyo. Yaani pastor, ninaona hili sasa ndio jaribu langu na nimekubali, ndio kaudhaifu kangu. Pastor akamtizama hapa akamwambia, sawa. Nyumbani una mama? Akasema ni nani? Na mamangu mzazi yupo. Ah, nenda ulale na mama yako. Pastor. Laana, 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 laana. Akasema laana, basi ngoja nipunguze makali. Una dada? Ninao watatu. Kalale nao wote. Pastor, hiyo laana nitaificha wapi? Kaambia kumbe unaweza kuacha uzinzi wewe. Kama umeweza kuacha, huyu ni mama na huyu ni dada na umewaacha, unaweza ukaacha. Nao ukajua namna kuwaweka vizuri ili usiwaharibu. Ngojeni niwaambie rafiki zangu, tunasingiziaga tu ni kaudhaifu kangu. Sio kaudhaifu kako, umekapalilia mwenyewe. Tamaa imeshachukua mimba na sasa inazaa dhambi. Na dhambi ikikomaa lazima izae mauti. Na ndio Paulo anasema ndugu zangu, Yakobo anasema ndugu zangu wapenzi, msidanganyike. Hiyo ndio vita tunayopambana nayo, si juu ya damu na nyama. Achana na mambo ya kiulimwengu haya ukayasingizia bure. Jamani, nakaa mtaa wa watu malaya sana, na wewe ndio umekuwa malaya. Acha kusingizia mitaa, unaionea. Nikiwa chuo cha ushirika Moshi nikifundisha vijana, kijana mmoja akanyosha mkono akaniambia, Pastor, naoja. Nikamwambia sema. Waambie dada zetu wavae vizuri, wanatutega. Nikasema oh, hey. Eti jamani wavulana, ni kweli kweli pastor, wanatutega tena, wachuoni wanavaa ovyo. Nikawageukia dada nikamwambia, jamani dada zangu vaeni vizuri, mnatega watu wa Mungu. Vidada vikacheka tu hapo. Alafu nikageukia wavulana nikawauliza, halo, mnafahamu Warabuni? Tunapafahamu. Wanavaaje? Wanavaa kabisa, wanavaa na mahijabu, wanaziba paka wanaacha macho. Nikawaambia huko kuna wazinzi au hamna wazinzi? Wakasema, ah, pastor wapo. Nikamwambia wametegwa na nini sasa? Na macho. Kilichowatega ni nini sasa? Nikamwambia sikilizeni, acheni kusingizia wanavaa ovyo, mnaanguka wenyewe. Mnaanguka. Acha kusingizia watu. Sisemi watu wavae vibaya, ila wewe acha kufanya dhambi kwa kisingizio cha watu, kwa sababu una maamuzi ya kufanya, kutokwenda ama kutokwenda yako mikononi mwako. Alafu umekaa unasingizia watu. Vita yako iko hapa, sio nje, sio juu ya damu na nyama. You can decide mwenyewe. Na wewe umekaa unawatupia watu mizigo. Hii imesababisha fulani, hii imesababishwa na hiki, hii imesababishwa na smartphone, hii imesababishwa na WhatsApp, hii imesababishwa. Utasingizia kila kitu, lakini fahamu vita iko ndani yako mwenyewe. Na vita yetu si ya kimwili. Ukikuta mtu anatumia mwili kwenye vita vya kiroho, huyo bado ni mpagani. Habarini za asubuhi. Yaani amesimama kabisa kwenye baraza, amenyanyua na kiti, nitakutandika wewe mzee wa kanisa. Huyo ni mpagani. Hizi ni hoja za kiroho zinaamuliwa kwa magoti. Sio kama tunaelewana? Sio kwa nguvu. Hata kama mambo hayajaenda sawa hapo kanisani, hayaendi sawa kabisa, acha kutumia nguvu. Hii ni vita ya kiroho. Wewe itizame tu iko nje, lakini ni vita ya kiroho. Na wewe unatumia manguvu yako kuamua mambo ya kiroho, unamkosea adabu Yesu. Nataka hata niamue kitu, haiwezekani tupelekwe pelekwe tu. Sasa nimesema ingii mtu hapa, unatumia nguvu. Ha? Ndio maana umesahau anachosema Yesu. Kama unadhani jicho lako ndio linakukosesha, ng'oa. Maana mnadhani mnasingizia viungo, mnasingizia mambo ya dunia badala ya kufikiri hii vita sio ya kawaida. Na ni kanisa la Mungu liko vitani, na vita vyetu si juu ya damu na nyama, ni juu ya ufalme wa giza.
Na shida ya vita vya kiroho ni moja, inapambanwa katika ulimwengu wa kiroho, lakini matokeo na madhara yake yanatokea kwenye ulimwengu wa kimwili. Mwangalie tu Ayubu. Ilikuwa si ilifundishwa hapa na mtumishi. Ilikuwa ni shetani na Mungu. Umemwona mtumishi wangu Ayubu, nimemwona ananicha Mungu. Sasa nenda umjaribu. Ile ni vita ya kiroho. Lakini angalia madhara yake, watoto wakafa, mali zikaenda, hiki kikaenda, hiki kikaenda. Sasa Ayubu anatafakari, anaona hivi ni vita ya kawaida kweli au ya kiroho? Na ndio Ayubu anasema this is spiritual war. Hii si ya kawaida hii. Kuwa makini, unaweza ukadhani unapambana na vita ya kimwili, kumbe umeingia kwenye vita ya kiroho. Na wewe umehiti, umesimama, umepaniki, umenyanyua na vitu unataka kupiga mchungaji, na umesahau kumbe vita yetu sio ya hapo, ni ya kwenye magoti. Na wewe nenda tu, fanya mambo yako ya nguvu kwa mambo ya kiroho. Mwisho wa siku utayaona. Tutaangalia baadaye wakati tunajifunza habari za kanisa na mifumo ya kanisa. Maana nilienda mahali fulani wanabishana kuhusu women ministry. Asihubiri, ahubiri, asihubiri mwanamke ahubiri. Na mimi nimetumwa hapo sijui. Nilipofika mzee akanionya akasema usiongelee mada yoyote tata, maana hawa watu wana vita ndani humu. Na mimi nikawa mpole kweli. Nikahubiri mchana nikafundisha. Mtu mmoja akasema, "Pastor, kwa sababu umekuja ili lazima niliseme." Sema hebu sema. Nisiposema hili nitaondoka sabato ya leo nikiwa sijabarikiwa. Akasema, mtu wa Mungu sitaki kukuondolea baraka. Ehe. Wanawake wanaruhusiwa kuhubiri au hawaruhusiwi? Nikamwambia wewe unaonaje? Hawaruhusiwi kabisa. Akasema okay sawa. Na akihubiri unamfanyaje? Namtoa hapo mbele. Nikamwambia wewe ndio mpagani. Na mimi sikujibu wanaruhusiwa ama hawaruhusiwi, ila wewe ni mpagani kwa sababu unatumia nguvu kwa vita vya kiroho. Kwa sababu hii ni spiritual war, na wewe umeenda kwenda kwenye manguvu badala ya kwenda kwenye nini? Kumwambia Mungu. Mungu, mimi kuna mada hii na hii kwa kweli naona ina utata, unaonaje baba ukinipa jibu? Na wewe umetumia manguvu yako kwenye vita vya kiroho. Na Yesu anakushangaa sema je, sikumtuma. Hata kama unafanya sahihi atakwambia sikukuu. Si unakumbuka Petro alikata sikio? Yesu alimwambiaje? Rudisha panga lako. Unafikiri vita ya kimwili hii? Akachukua akarudisha, akamwambia we Petro, juu unachofanya. Unafikiri unanitetea? Unitetei. Hii ni vita ya kiroho, najitetea mwenyewe. Rafiki zangu, acheni kufanya biashara ya kumtetea Mungu. Tuko kwenye vita ya kiroho. Na Paulo anasema kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, ni hapa. Sijui kama naeleweka. Kushindana kwetu ni wapi? Hapa, juu ya wafalme wa giza. Acha kuchukua vita ya kiroho personal, katumia manguvu yako, hayasaidii chochote, yanaongeza shida. Acha kusingizia vitu vinavyokuzunguka. Ili ni kanisa liko vitani, na kanisa ni kwa sababu liko vitani, lazima tuamue kurudi kwa vita vyenyewe, ni vya kiroho. Magoti, kuomba na kuuliza mwenye kanisa atoe majibu. Bwana awabariki sana. Leo tulikuwa tunaangalia sitiari zinazounda kanisa, na tumeona kanisa ni jeshi lililoko vitani, lakini linapambanaje? Si kwa damu na nyama, ni juu ya wafalme wa giza. Sijui kama kuna mtu ana swali. Karibu mzee. Nadhani nitapokea hilo swali afu nihitimishe. Mzee, sogea tu huku ili maiki ikusogelee kwa karibu pia. Maana kushindana kwenu si juu ya damu na nyama, ni juu ya wafalme wa giza. Na moyo wako ndio uwanja wa vita wenyewe. Karibu mzee.
Asante sana Pastor. Mimi swali langu ni wakati Yesu naye amechukua jukumu yeye mwenyewe kupindua zile meza pale hekaluni. Hiyo ilikuwaje hapo? Tunaomba msaada
Yesu alipochukua jukumu la kupindua meza.
pale hekaluni.
Eti jamani, kuna wakati Yesu alipindua meza? Au hamfahamu hilo? Alikuta wanafanya fanya biashara za ulaghai hapo. Sio kwamba kufanya biashara pale ilikuwa dhambi, ila walikuwa wanafanya ulaghai.
Maana kuna sehemu kabisa katika hekalu ilikuwa inatengwa kwa ajili ya kuwapatia huduma watu wanaokuja. Na sasa mzee anasema Yesu mwenyewe alipindua, na alipopindua ilikuwaje? Ilikuwaje Yesu alipopindua? Mbona alitumia nguvu? Eti jamani, ungemsaidiaje mzee wetu? Hata nyinyi hamna majibu. Yesu anasema imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya nini? Nyumba ya sala, na nyinyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Na nyinyi mmelifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Kuna mambo ya kiroho kabisa yanapogeuzwa kuwa mambo ya ajabu kama alivyokuwa wamefanya pale, yanaamuliwa kiroho. Najua mzee anafikiri Yesu alitumia kimwili. Yesu alitumia kiroho. Najua mzee anaangalia kupindua meza. Yesu hakuwa na shida na kuwapindulia meza. Sio kama unanielewa. Yesu alikuwa na shida ya kuwakumbusha hivi, hakuna faida mnayoweza kupata kwa kuibia watu na kugeuza hekalu la Mungu pango la wanyang'anyi. Yesu hakuwa na shida na kupindua meza zao. Alikuwa anashughulika na tabia yao ya kiroho, ya unyang'anyi, ya wizi. Kama walidhani anapindua meza kimwili na wakachukulia hasira, maana ndivyo walivyochukulia, ila yeye alikuwa anawakumbusha ya kwamba hakuna faida mnayoweza kupata ya kiroho ya kuibia watu, haipo. Sasa shida ni nini? Watu wanadhani Yesu alitumia action ya kupindua kama kutumia mabavu, wala. Na kutaka kujua kwa nini, ni kwa sababu hata kumkamata walishindwa, na walikuwa wengi. Kwa nini walishindwa kumkamata? That was not a physical war. Haikuwa vita ya kimwili. It was a spiritual war. Na Yesu anashughulika na roho zao, anawaambia nyinyi, sikilizeni, mnadhani mna faida mnayoipata hapa kwa kugeuza nyumba yangu kuwa pango la wanyang'anyi? Nataka niwafundishe ya kwamba faida inapatikana kwa kuwatendea watu kwa usawa na kuiheshimu nyumba ya Bwana. Na hilo ndilo somo alilokuwa anawafundisha Yesu. Kuna wakati unaweza kuona kama ni nguvu zimetumika, lakini zitafakari vizuri, ni roho ndio inayotafutwa. Na ndio maana watu tunakaa na Waadventista wenzangu tunapeana shida. Wanatafuta miujiza, wanadhani Yesu alifanya miujiza eti kwa ajili ya anayefanyiwa au kwa ajili yake yeye mwenyewe. Yesu alifanya miujiza sio kwa ajili aliyowafanyia, ni kwa ajili ya faida ya kiroho. Maana Yesu mara zote anashughulika na habari ya roho. Anamwambia huyu simama, beba godoro uende. Anasimama, anabeba godoro anaenda. Na anapoondoka watu wasema ameponya siku ya Sabato. Yesu anasema nina shida na nyinyi, maana nyinyi ndio mna shida ya kiroho, na anaanza kuwapa somo. Yesu alikuwa anashughulika na roho, na ndio maana kabla hajamponya mtu anamtibu. Wanamuuliza Yesu, nani aliyefanya dhambi kati ya huyo hadi wazazi wake ili wazaliwe hivi? Na huyu aliyepewa aliyekuwa kiwete naye anadhani ni dhambi za wazazi wake ndio zimefanya azaliwe akiwa kiwete. Na Yesu yule amsaidia, anamwambia imani yako imekuponya, enenda usitende dhambi tena. Anaanza kutibu hiyo fikra ili amrudishe kwenye habari za kiroho kwamba si wewe wala wazazi wako.
Anambia hamna pastor. Na hisi ilikuwa ni mapepo, yalikuwa yananitokea usiku. Jamani, tusimameni tuombe. Unapojaribiwa usiseme unajaribiwa na Mungu. Mungu huwa hajaribu mtu, unajaribiwa na tamaa yako. Pambana na hiyo vita vizuri kiroho. Achana na mwili, mwili haukusaidii chochote. Surubisha mwili pamoja na Yesu. Baba yetu wa mbinguni, hili ni kanisa lako, lakini ni kanisa lililoko vitani. Na bahati nzuri au mbaya, vita hii si juu ya damu na nyama. Na wengi tumedhani tunapambana juu ya damu na nyama, juu ya walimwengu. Kumbe vita yetu ni juu ya falme za giza zisizoonekana katika ulimwengu wa roho. Na wengi wakajikwaa wakaanguka. Kati yetu huenda kuna watu wametumia nguvu zao kuamua mambo ya kiroho kanisani. Wengine wamedhani ya kwamba wanakusaidia wewe, kumbe ndipo wanaiharibu kazi zaidi. Wakasahau ya kwamba kinachotokea kanisani chochote, kiwe ni cha kwenye mafundisho, kiwe ni cha kwenye miongozo, kiwe ni cha kwenye neno lako, akihusu habari za mwili, kinahusu habari za roho zetu. Na hivi imetupasa kupambana vita hii kiroho kwa maombi mengi na kwa kufunga, kwa kukulilia wewe. Wengine tumeangushwa na majaribu na tukadhani majaribu yanasababishwa na vitu ama watu, tukasahau ni kile ambacho kiko ndani ya moyo wetu ndicho hatari zaidi, na shetani anatumia hicho hicho kuweza kutuangusha. Na leo umetukumbusha kwamba kanisa lako linapokuwa vitani, ni lazima tuamue kuingia vitani pamoja na mwenye kanisa, yani Yesu, pamoja na bwana harusi, na tumkabidhi kanisa lake. Tumuombe yeye mwenyewe, maana anaweza kurekebisha upepo unapochafuka ndani ya kanisa. Sasa wabariki sana washiriki wa mtaa wote wa Nyamanoro. Wakumbushe ya kwamba haiwapasi kulichukulia kanisa kama kitu cha kawaida, bali taasisi ya kimbingu iliyopo duniani. Na hivi waishi maisha makamilifu kabisa, wakijitoa kila siku kwako, na yanapotokea magumu ndani ya kanisa warudi magotini wakuambie wewe. Na inapotokea magumu kabisa, Baba wa mbinguni, magumu katika maisha yao, watambue ya kwamba ni vita ya moyo, vita ya roho, na hivyo waamue kabisa kurudi magotini na kutafuta nguvu za ushindi zinazopatikana katika msalaba wa Kalvari. Asante kwa ajili ya vipindi vinavyoendelea. Neema yako yatosha. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amina. Bwana atubariki sana.